Jamani, mbona asubuhi kwenye majumba ya watu jamani, unataka nini mrembo wa watu uje ufie kwenye milango ya watu bure? Tafadhali, nadhani wewe sio mdogo wake Robert. Nataka niongee na mdogo wake Robert. Huu mguu ni wa kwake. Kuna mambo ya muhimu sana nataka nimwambie ambayo yatakuja kumletea shida sana katika hii familia yao. Hebu mwangalie huyu. Wewe umejuaje kwamba mimi sio mhusika hapa? Nafanana kama vile mtoto wa nje ama nafanana kama nini? Kama geti ama sufuria? Sikiliza nikwambie, wacha kugonga mageti ya watu asubuhi asubuhi. Mimi ndo nimerudi nimetoka kazini. Unagonga gonga kwanza umenikatisha usingizi nikafikiri kibwengo gani. Kumbe ni wewe jamani. Ehe, hicho kitu unachotaka kusema nini? Mimi Robert kuzo wangu. Huyo mdogo wake kuzo wangu. Unaweza kunielezea? Mama yake shangazi yangu, tena shangazi yangu wa damu. Damu inatiririka katika mifupa yake na ya kwangu sawa. Haya, jieleze. Mwenyewe yupo au hayupo? Nataka nijue hivyo. Ndugu yangu, kama unataka kukaa wewe kaa mpaka moto wa kiama ukukute. Hao watu kwanza hawapo. Wenzako wameenda wapi kule? Wanaenda matembezi, tena matembezi ya mbali. Unajua kwa Madiba wewe? Wameenda zao kwa Madiba, wakashangae shangae, alafu warudi. Wewe sema una kitu gani? Eh? Sawa, hakuna shida, nitakwambia, lakini pia nitakuja kumtafuta ili niweze kumwambia. Mwambie huyo mdogo wake na Robert, kuna mtu ambaye hastahili kuingia nyumbani kwao. Huyo msichana ana kashepushepu hivi, sio mzuri sana, ni wa kawaida. Nilimwona na Robert tena wakiwa na ukaribu kabisa na makumbatiano ya hapa na pale. Mwambie huyo mtu akifika hapa nyumbani kwao wamtimue. Mama yake ni mchawi, mtaa mzima umemtenga kwa uchawi. Yaani kumbe kuna mtu analoga, tena analoga ukweli mpaka watu wanamuogopa. Nisikilize, hebu nikutanishe na huyu anayeloga, kwa sababu mimi nataka, yani ninataka kabisa shangazi yangu apigwe kipapai. Yaani mimi akiniona tu hivi awe ananibeba mgongoni, shangazi nikitaka kukaa kichwani nikae, shangazi nikitaka kula masamaki yote nakula. Hebu nipeleke huko mahali. Kwani huyo mtu anaitwa nani? Hivi wewe unatilia maanani kitu ninachokuambia? Mi nimekuja kuiokoa familia ya kina Robert, alafu wewe unaanza kuongea vitu visivyoeleweka. Huyo anayeloga ukamloge shangazi yako. Mi nimekuja hapa kwa ajili ya shangazi yako. Sikiliza nikwambie, huyo msichana anaitwa Ana. Bora umwambie mapema. Hii familia ikizurika, nitakuja kusema hapa kwamba nilishakwambia wewe. Ana gani jamani? Ana yule msichana wa shangazi mwenye tushepuchepu tuzuri, yaani akipita mahali hata mimi mwenyewe nageuka. Ndo Ana huyo mdogo mdogo hivi, mtoto ana chuchu za sita. Mtoto akikutizama tu hivi anakuita njoo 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 njoo. Wallahi ningekuwa mwanaume mimi nishamuoa yule. Ana anafanya kazi hapa, anafanya kazi kwa kina Robert. Sasa kama ni mfanyakazi, mbona Robert alimkumbatia? Jamani, kumbe sijakwambia. Yaani kuzo Ana ndo roho yake. Na hapa tunapozungumza Ana alishaacha kazi kitambo. Nakwambia tena wameoana. Sasa hivi wanakaribia kupata mtoto. Eti unasema nini wewe? Wanakaribia kupata mtoto? Ina maana Ana ni mjamzito? Kwani mtoto unapatikana vipi jamani? Wewe hujui kwani? Mpaka nikwambie? Ah, jamani wewe. Basi vinukta nukta ndo mtoto atatoka. Kumbe unanipotezea muda. Unaongea kipenzi cha kaka Robert. We, Robert anampenda ule mwanamke wewe. Anambeba mgongoni mbele ya wazazi wake, anakimbia naye shingoni, akiamua anamweka mdomoni. Vile vyovyote anavyoamua, shauri yako nakwambia, wacha mimi nikalale. Kumbe unakuja na huyo kashalogwa, mwache alogwe. Mapenzi kulogana, logana, changanya changanya, amelogwa. Imewezekanaje jamani? Anakuwa karibu na Robert. Mbona nilikuwa sioni wakati wote? Imewezekanaje jamani? Hata miguu yenyewe imeniisha nguvu. Ni lazima niweze kuikomesha hili. Ni lazima, yani nitafanya chochote. Hana hataolewa katika hii nyumba. Sasa hiyo mimba atalea mwenyewe na mama yake. Yaani msichana anataka kumsema Ana vibaya. Ana yupi mchawi? Mama yake yupi jamani? Angekuwa mchawi yule si angekuwa tajiri. Sasa kama mchawi huwezi kujifanya tajiri tena, uchawi wa nini? Maana yake huna kazi. Na nakwambia leo, nakwambia nimemkomesha maini. Kama alikuwa na mpango na kaka Robert hapo maini yote yamepasuka. Sijui nimwambie Ana hata aweke matambara kwenye tumbo. Tampata wapi sasa? Kile kinamba chenyewe alichoniachia hata kupatikana kipatikani. Dawa ya watu hao wa Mbeya ni kuwakomesha, kumkomesha tu Mbea, kumpa maneno ambayo sio taka kusikia. Ulikuwa wapi Doni? Mpaka mimi nakuja katika hii baa nadhalilika. Ni msichana gani yule uliyemwajiri hapa? Doni, nakuja nakaa na kula kama kawaida inavyokuaga. Msichana ananikatalia mimi kula.
Amenimwagia paka juisi jana. Ulikuwa wapi? Nikipiga simu yako hata kupatikana haipatikani.
Unaongelea vitu gani? Eti Sandra, unaongelea vitu gani? Unajua jana mimi nilikuwa nakimbizana na wezi. Katika kukimbizana na wezi eka eka za hapa na pale, simu yangu ikadondoka. Mpaka sasa hivi hivi tunavyozungumza hata simu sina. Sasa hicho ni kitu gani unachokizungumza? Ulikuja kula wapi?
Hilo swala la wezi tutaliongea baadaye. Lakini hebu niambie ni kitu gani hiki? Ni udhalilishaji gani huu nimefanyiwa? Hivi Doni, wewe ni mpenzi wa nani? Si mpenzi wangu? Na kila wakati unasema unanipenda sana na unaweza kunipatia chochote. Kitu cha chakula tu na juice na glass of wine ndio inakuwa ngumu kiasi hicho? Eh? Mimi nakuja kudhalilishwa hapa. Eh? Huyu msichana wako mpya uliyemwajiri, mwenye kichwa utasema upindo wa mvua ambao umegawanyika mara tatu. Ana tabia gani?
Ina maana wewe ulikuja kula hapa sahani moja tu ikazua utata? Huyu msichana anijui vizuri. Huyo msichana sijamwajiri mimi, ameajiriwa na mwenye hii bar. Sandra, kuna vitu vingine ambavyo mimi siwezi kufanya, lakini ukiwa unataka kufanya chochote ni lazima uniambie mimi kwanza, ili nijue ni nani yuko kwenye shift. Sasa mimi nitajaribu kuzungumza naye.
Ningekwambia unajua nimekupigia mara ngapi na haukupatikana. Sikiliza nikwambie Doni, sio utajaribu. Naomba uongee naye. Siwezi kuja na kudhalilika kwa sababu ya chakula. Doni, tafadhali fanya vinavyowezekana. Vinavyowezekana. Mimi niweze. Unanielewa vizuri? Mimi niweze kuheshimika katika hii baa kila ninapokuja. Wewe ni mume wangu, ni mkubwa. Siwezi kudharaulika.
Tafadhali bakisha maneno na ya kesho, kwa sababu huko nilikotoka kwenyewe bado sijaweka mambo yangu vizuri. Unazidi kunichanganya akili. Hayo mambo ni mambo madogo sana kuliko haya ambayo niko nayo Doni. Sandra, usiniletee matatizo kazini. Kama ni hela ya chakula nitakuwa nakupatia. Hapa kazini sasa hivi pameingia kidudu mtu ambacho kinataka kuniharibia kazi. Kwa hiyo naomba unielewe hilo.
Ndo tuseme umemleta mwanamke wako, si ndio? Yule ni mwanamke wako. Kidudu mtu wa wapi? Sisi watu wazima tunajua kusoma direction. Mwanamke wako, nakwambia tena, nitakuja hapa kila wakati na nitamtusi kila wakati ninavyotaka.
Hata ukitaka kupigana naye kila wakati mpaka muuane, mimi sina tatizo.
Sia, wewe na Jakada mnajua namna gani ambavyo mlivyobeba siri nyingi. Kama marafiki hampaswi kugombana kwa vitu vidogo. Jakada alikuja kwako kwa kutaka msaada. Wewe ni rafiki yake. Ulichotakiwa ni kuweza kumsaidia, kwa sababu sote tunajua Jakada kabla mume wake hajafariki alikuwa na maisha mazuri, lakini kwa sasa maisha yamebadilika tu kidogo. Kwa hiyo kulikuwa kuna umuhimu wa wewe kumsaidia, lakini sio kumsukumia mbali namna hiyo. Nilijua kidogo umetoka nje ungekuja na akili zilizotimia, lakini kumbe na wewe Johari ni mnafiki tu. Jakada na mimi ndiyo tumebeba siri nyingi, lakini hata mmoja atakayeanza kufungua mdomo kwa siri za mwenzake, maisha yataharibika. Johari, siwezi kuwa karibu na msaliti. Kama aliweza kwenda kuzungumza na mume wangu bila idhini yangu mimi, anaweza kufanya mambo mangapi? Mambo mangapi? Sia, tafadhali usinitusi. Mimi nakuelewesha kama rafiki yako mwema kabisa. Huu ugomvi huko unakoenda, mambo huanza taratibu, lakini huko unakofika ni mbali. Tambua Jakada hatokuwa na kitu chochote cha kupoteza pindi atakapozungumza, lakini wewe unacho. Una mume, tena uko katika familia inayoheshimika. Weka hilo katika akili yako. Ipo siku utakumbuka tulitoka na kukaa hapa na nilikwambia maneno haya. Mmeenda mmekaa huko, mmeongea, mmenijadili, na baadaye umekuja unajidai unanitishia. Ngoja nikwambie Johari, sina chochote cha kupoteza kwa sasa, na mume wangu hawezi kuamini kitu chochote kwa sasa, ataona tu ni kama wivu. Kwa hiyo kama mmejipanga kuweza kunitishia, mtambue kwamba mimi siogopi chochote. Niko tayari kuweza kukabiliana na nyinyi. Mnafiki mkubwa wewe. Tena bili yako utalipa mwenyewe. Bili haijawahi kuwa shida yangu Sia, sijakosa pesa ya kula.
Naweza nikakosa pesa ya vitu vingine, lakini hapo kwenye kula ni uongo. Wewe upo huku?
Ndiyo Auntie Sia, niko huku najaribu kujifunza kuhusiana na kazi, na anko aliniita niweze kuja kujitolea hapa, waweze kunipatia tu nauli na kisha niweze kujifunza. Ikitokea nafasi ndipo waweze kunipatia, na ndiyo maana niko huku. Anti, sijakuona siku nyingi. Shikamoo, unaendeleaje? Vipi kina Robert na mdogo wake wanaendeleaje?
Wanaendelea vizuri. Nimeshangaa kuweza kukuona hapa kwenye kampuni ya Frenki na hakuna mtu yoyote ambaye ameniambia, kwa sababu nakumbuka Frenki aliniambia kwamba ikipatikana nafasi ni kweli utawekwa, lakini nilikuwa natarajia mwenye utu mmojawapo aweze kuniambia, lakini sio mbaya, kwa sababu mmeamua kuyabeba mambo yenu wenyewe. Wacha niwaache. Umesikia? Haya.
Anti, kwani kuna tatizo? Kwa sababu mimi sioni tatizo lolote. Ilikuwa niweze kujifunza ili nisiweze kusahau, na kama anko amenipatia nafasi, mimi najua hata wewe ni mmoja kati ya watu ambao wamefanya mimi nikapata hapa, kutokana na urafiki uliokuwa nao wewe na mama yangu. Kwa hiyo pia nashukuru anti, sio kwa ubaya, nilikuwa tu natamani kuweza kujifunza. Unajua mimi nimesoma huko nje, lakini mambo mengi ya hapa sikuyajua kwa sababu tokea nikiwa na umri mdogo alinipeleka nje. Kwa hiyo hapa najifunza vitu vingi sana.
Kwa kweli tatizo lipo na lipo kwa mama yako. Mama yako ni mtu mbaya sana, anaweza kuongea na mume wangu kitu chochote na muda wowote anaotaka. Mume wangu bila kunishirikisha chochote. Anaweza kumleta mtoto wake kwenye kampuni bila kuniambia kitu chochote. Naona nguvu mliokuwa nayo, hamnihitaji mimi. Teddy, hebu niache nikazungumze na mume wangu, nina mengi ya familia yetu.
Huu ugomvi wa anti na mama sijui utaisha lini. Yaani anti anaonekana kabisa kukasirishwa na kitu kidogo kama hicho. Anti ana roho mbaya. Nilikuwa namwambia mama siku zote aangalie marafiki zake, alikuwa na wathamini. Angalia sasa, huyu ni rafiki kweli wa kumthamini? Acha niwaache mpaka mwisho nione watafika wapi.
Unajua nimeumwa, lakini hakuna mtu yoyote ambaye alihangaika hata kuja kuniangalia. Najua ulikuwa unatamani niweze kuzikwa, lakini nikwambie kitu kimoja. Faridi Mungu wake ni muweza wa yote, ananipigania na kunipambania kila wakati. Yaani Zuhura, mwanamke niliyemweka ndani kwangu, niliyempa heshima na kumtoa aibu pale kwa baba yake, ananiacha nikiumwa.
Heshima gani ulionipatia wewe Faridi? Heshima ya kuja kunilaza na njaa? Hunithamini. Ukipata pesa unaenda baa kula na wanawake zako, unaniacha hapa nje, sina chochote hata chakula. Faridi, ungekufa tu tukakuzika tukajua moja. Mimi mwenyewe nimeshachoka. Mwanaume cha pombe, husaidii familia yako kitu chochote. Unachojali wewe ni pombe zaidi. Faridi, kila mtu kwenye haya maisha anapambana na vya kwake.
Unajua tatizo lako wewe ni tumbo tu. Tumbo umeziweka mbele kama tai, huambiwi kitu chochote. Hata mtu akijaribu kukwambia huwezi kuona. Unakaa hapo unanitegemea Faridi, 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 Faridi. Wewe ni mzee. Wakina Mangare wenzako wana maduka, wanaendesha maduka. Nenda kaombe basi hata kazi za ufagizi upate hela ya kula. Utaki. Ni Faridi, Faridi. Akufa na njaa.
Kabla njaa haijaniua Faridi, wewe gongo zitakumaliza. Sina mtoto mdogo useme kwamba eti nitashindikana kupewa chakula sahani moja. Kazi ni wewe na hizo gongo Faridi. Yaani hata uanguke hapo, nitakuacha mpaka upate akili yako na unyanyuke. Ndivyo nilipofikia kwa sasa. Usije ukafikiri Zuhura atapoteza tena muda wake hata dakika moja. Umekuwa mnyama sana.
Shemeji,
Mume wako yuko wapi? Kwa sababu nataka nizungumze naye kuhusiana na Emily. Nimekuwa nikitoa pesa nyingi sana kwa Emily. Lengo kuu ni kuweza kumsaidia Emily ili aweze kuja kuisaidia familia. Najua sitoweza kuwapatia pesa ya kila wakati, lakini kwa kumsaidia Emily najua familia itainuka na kwenda sehemu fulani. Katika kila familia kukiwa na mtu mmoja ambaye anaweza kuvunja mzizi wa umasikini, maana yake ni tutafika mbali.
Kwa kweli shemeji, mume wangu ametoka kwenda kutafuta tafuta huko, na huyu Emily naye ametoka akaenda chuoni. Shemeji, mimi ni kushukuru sana kwa kuweza kupigania maslahi ya binti yetu. Umemsaidia tokea akiwa kule chini kabisa mpaka huku alipo sasa hivi. Shemeji, tunafurahi na kushukuru. Hujui ni kwa kiasi gani shemeji yangu. Lakini leo unaonekana umekuja tofauti. Una kitu gani?
Wewe kama mama umeweza kwenda anakosoma Emily chuoni ukaenda kuangalia ni nini kinachoendelea kama mama mzazi, ha? Umekaa na binti yako na kuweza kuzungumza naye, hujaona mabadiliko yoyote kwa binti yako? Je, anahudhuria chuo kama ilivyokuwa hapo mwanzo? Huu ni mwaka wa pili, semista ya pili. Umemwona akiwa anahudhuria chuo?
Shemeji, kusema la ukweli, huko chuoni kwao mimi sijaweza kwenda. Na hata nikienda shemeji, mimi nitafanya nini? Unajua kabisa mimi niliishia ile elimu ya darasa la 4. Siwezi kuelewa vitu vyovyote pale. Lakini aliniletea matokeo yake. Niliona kuna somo ambalo lilikuwa na namba 5. Aliniambia ni hesabu ambayo aliweza kupata 5. Lakini hayo mengine niliona 20 na 30 na ambayo ilikuwa ni angalau. Hapo kwenye 5 kwa kweli hata mimi niliweza kumsema Emily sana.
Unaona sasa shemeji, 30, 20 na ngoja nikwambie ukweli, naona nilikuwa nafanya tu kazi ya bure. Emily hakuwa tayari kwenda kusoma, na hata matokeo aliyokuletea aliandika mwenyewe na kuiba muhuri wa chuo. Sasa nikupe taarifa, Emily kuanzia alivyoingia ile semista ya kwanza alifukuzwa chuo kutokana na utovu wa nidhamu na kufeli pale shuleni.
Shemeji, unasema kwamba Emily alifukuzwa chuoni? Alifukuzwa chuoni? Emily. Amewezaje kuweza kunifanyia kitu kama hicho? Alikuwa anaenda chuoni na kuchukua nauli kila wakati. Alikuwa anaenda wapi sasa? Shemeji, nitafungwa kwa ajili ya huyu mtoto.
Shemeji, angalia namna ya kuongea na binti yako. Leo nimekwenda chuoni ili niweze kupata mrejesho. Nadaiwa ada kiasi gani ya Emily kwa mwaka unaokuja ili niweze kulipa. Ndipo nilipopata hizo taarifa. Kile kipindi ambacho nilisafiri na kumwachia ada ya kuingia semester ya pili, sijui aliipeleka wapi, na mimi nataka majibu aweze kunipatia.
Nasema huyu mtoto jamani, huyu mtoto atanifanya niweze kufungwa. Haya Emily,